Uhali gani mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Huku taarifa tulionayo hivi sasa ni kwamba inaelezwa kuwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club tayari umekwisha kulipa fedha za Kitanzania shilingi milioni 50 kwenye akaunti ya rais wa klabu ya soka Singida Fountain Gate Japhet Makau kwa ajili ya kumsajili kiungo mkabaji Yusuf Kagoma katika dirisha kubwa la usajili, ambapo Yusuf Kagoma inaelezwa kwamba atasaini mkataba wa miaka miwili ukiwa na nyongeza ya kuongezea miaka mingine miwili endapo ataonyesha kiwango bora kunako kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo Kagoma anakuja klabu ya Yanga kuchukua nafasi ya Zawadi Mauya ambaye ataachana na kikosi hicho mwishoni mwa msimu huu. Sasa Yanga wameamua kujiimarisha zaidi kunako sehemu yao ya kiungo, wanamchukua tena Yusuf Kagoma. Msimu uliopita walimuongeza Mkude, lakini msimu huu wanamchukua Kagoma, na ukizingatia pia Mkude huenda akaongeza mkataba kwa taarifa za ndani za klabu ya Yanga, wanamuongezea na Kagoma, wanamweka na Aucho pale, watakuwa na safu moja ya kiungo ambayo imetulia sana akiongezeka Kagoma. Hakuna mtu ambaye anaufuatilia mpira hapa nyumbani Tanzania atakuwa na mashaka juu ya kiwango cha Kagoma kucheza kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Kila mtu alikuwa akisema kwamba kiwango cha Kagoma ni cha kucheza hizi timu kubwa mbili za Kariakoo, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Sasa moja kwa moja inaelezwa kwamba Yanga tayari wamekwisha kumchukua mchezaji huyu na atakuwa ni sehemu ya kikosi chao kuelekea msimu ujao wa mashindano. Msimu huu tunashuhudia kwamba vilabu vingi vinafanya usajili wake mapema kabla hata dirisha kubwa halijafunguliwa, basi vilabu vimekwisha kuanza kukamata sahihi. Na tulimsikia siku za nyuma hapo rais wa Yanga pamoja na msemaji wao Ally Kamwe alisema kwamba wao sasa hivi ndio wanamaliza mambo ya usajili, wanamalizia mapema kabisa kuhakikisha kwamba wachezaji wanawapata mapema, wanawatambulisha mapema na timu inaingia kambini mapema kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano, ukizingatia msimu ujao vilabu hivi Simba pamoja na Yanga watakuwa na msimu mgumu sana wa mashindano, wakiwa na mashindano mengi ambayo watakuwa wakishiriki, ukizingatia watakuwa na ligi kuu, michuano ya kimataifa kule, ukija hapa CRDB Bank Federation Cup, watakuwa na michuano mingi ambayo watakuwa wakishiriki. Hivyo lazima timu zijiandae, timu zisajili mapema kama hivyo wanavyofanya, ili kusudi muda utakapofika wa kufanya usajili wao wanakuwa wanatumia muda huo kwa ajili ya kufanya pre-season, na mwisho wa siku timu inakuja inakutana vizuri, wanakaa vizuri, wachezaji wanafahamiana kambini. Unavyokuja kwenye msimu mpya mashindano yanavyofunguliwa pale mwezi wa 8, basi kila kitu kinakuwa kinakwenda vizuri. Kocha anakuwa hana sababu yoyote ya yeye kupoteza matokeo, kwa sababu anakuwa alikwisha kuingia kambini mapema, programu zake amezitoa kwa wachezaji mapema, wamefanya vizuri. Mwisho wa siku kama amesimamia vizuri, tunatarajia kuona timu ikiwa inakuja na ushindani. Yanga anachokifanya ni kitu kizuri. Tumesikia na kwa majirani zao Simba Sports Club na wenyewe tayari wamekwisha kuanza harakati hizi za usajili wakitafuta kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano. Yanga anachokifanya ni maboresho ya kikosi tu, ndio maana unakuta anagusa hapa, anagusa pale, anagusa pale. Watani zao wenyewe wanasema wanakwenda kuvunja kikosi kizima, watapitisha panga kubwa sana. Ukipona basi wewe ulikuwa ni bora sana. Kocha wao ambaye atakuwa anakuja basi atakuwa amekupendekeza wewe kwa namna amekutizama kwamba ni bora. Lakini kwa upande huu wa Yanga wenyewe wanaingiza wachezaji ambao wanawahitaji, ukizingatia hii ni ripoti ya mwalimu Miguel Gamondi ambaye alikabidhi kunako kikosi hicho siku za hivi karibuni, na wameanza kuitendea kazi, wanampatia wachezaji anaowahitaji. Alikuwa akiwashuhudia, hivi sasa anawavuta kunako kikosi chake waweze kumsaidia katika mashindano mbalimbali ambayo yeye atakuwa akishiriki. Unaweza ukawa una doubt huenda Kagoma akapata changamoto ya kushindania namba. Nani alikuwa anaamini kama Mkude ana uwezo wa kuonyesha kiwango kile tena kwenye mechi ngumu kama ile ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, timu ambayo ni bora sana ndani ya bara hili la Afrika? Hakuna aliyekuwa anaamini. Gamondi akikubeba anaamini wewe utaweza kumsaidia sehemu gani. Hivyo usajili huu naamini ni ripoti ya mwalimu, na kama kweli Yanga amemchukua mchezaji huyu Yusuf Kagoma ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Moja kwa moja atakuwa amelamba dume, na moja kwa moja safu yao ya kiungo pale, hususan kiungo cha chini, itakuwa imeimarika vilivyo. Watakuwa na uwezo wa kufanya rotation vile wanavyojisikia wenyewe, watakuwa na uwezo wa kubadilishana wachezaji vile wanavyojisikia wenyewe. Ukizingatia mchezaji ambaye wamemlenga kumtoa Zawadi Gift Mauya, hajawa na msimu mzuri wa mashindano msimu huu, hajawa na kiwango bora kile ambacho tumemwona akicheza kwenye mechi.
Mwalimu hajawa akimwamini kwa sababu unaweza kuta uwezo wake mazoezini ulikuwa ni wa kawaida. Sasa anakuja Kagoma ambaye kila mtu ana imani na uwezo wake, kila mtu anajua uwezo wake. Akija kukutana na Mkude pale, kama akiendelea kuwepo kama ripoti zinavyosema, basi watakuwa na namba kubwa ya wachezaji wenye ubora ambao viwango vyao vinafanana. Akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Kunakuwa hakuna mabadiliko ya wachezaji, ametoka fulani naona gepo, hapana. Anakuja Yusuf Kagoma ambapo atakuwa akisaidiana kazi pale na Aucho, Mkude anaongezeka na yeye. Yanga itakuwa ina uimara, itakuwa inazidi kujisifu na kujidai. Wakicheza na wewe watakuwa wakiendelea kutumia safu yao ya kiungo kukuadhibu, kukupa mateso katikati ya dimba kama ambavyo tumekuwa tukizoea wakifanya kwenye michuano mbalimbali. Hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nakukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupatiwa taarifa pale zinapotoka.